Halo. Nimekuwa katika utumishi miaka zaidi ya 20 na kitu sasa.
I've been in servant more than 20 years.
Ndoa nyingi ambazo zinaleta shida kubwa
Many marriages which have bring problems
ni ndoa ambazo zimeanza kuwa na mali.
are the marriages which have begun to have wealth.
Kabla ya mali, akili yote iko kwenye kutafuta.
Before wealth, all mind were in seeking.
Huyu anatafuta, huyu anatafuta.
Everyone is seeking.
Mkianza kufanikiwa, wanawake wengi anaanza kuingia hofu.
When you began to prosper, many women is beginning to be afraid of, if this will divorce me, where this will go?
Huyu akiniacha sasa itakuwaje? Na ile hofu ndio inakuja kujenga nguvu ya kuachana.
And that fear is what builds the power to divorce. Relations which have placed.
Lakini nataka niutoe moyo wako kwenye hofu inayoharibu familia nyingi leo.
But I want to remove your heart in the fear that destroys many families.
Na hii hofu iko kwa wanawake na kwa wanaume.
And that fear is in women and to men.
Hofu iliyoko, hofu iliyoko lazima tuiondoe.
The fear which is there, the fear which is there, we must remove it.
Hakimi akawa anacheza mpira,
Hakimi is a football player.
kila mamilioni anapoingia, kumbe mama anahesabu.
Every millions which were entered, our mother is the one who was counting.
Ikiingia bilioni 2, anajua tuna bilioni 2.
If it's 2 million, you know that we have to, wife knows that we have 2 million.
Mke wake anajua zikifika bilioni kadhaa na majumba kadhaa,
And she knows that when to reach a certain million or a certain houses, I'll ask for my divorce paper.
nadai talaka. Nadai nini?
She will ask for the divorce paper.
Talaka. Jina la Bwana barikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na kabla ya hapo, ngoja niwape kitu kimoja.
And before that, let me give you something.
Unafikiri kwa nini ndoa nyingi zinazovunjika leo
What do you think? Many marriages with are divorced today are the marriages which have a certificate of marriage.
ni zile ndoa zenye cheti cha ndoa? Nyingi sana zinazovunjika ni ndoa zilizofungwa ndoa, lakini nyingi ambazo bado ndoa haijafungwa
Many. What are broken are the marriages which are already most still marriage is not yet.
huwa zinakuwa strong.
They are strong.
Unafikiri kwa nini?
Do you think why?
Utagundua shida ni wapi.
You'll notice where is the problem.
Mimi kama apostle, wanawake wengi wanakuja, hata wengine mko hapa mnasema, apostle, umeniombea ndoa, sasa nimefunga ndoa, nashukuru.
As apostle, many women are coming. They're saying, Apostle, you have prayed for me for a marriage. I'm already in marriage. Thank you, God.
Usipokuwa makini ndio mwanzo wa uharibifu wa ndoa yako.
If you're not carefully, it's the beginning of the destructions of your marriage.
Narudia tena, usipokuwa makini ndio mwanzo wa uharibifu wa ndoa yako.
I repeat again. If you're not careful and your destructions of your marriage, there are things you'll begin to do depending to the certificate of marriage, which it works is to destroy the marriage.
Kuna vitu utaanza kuvifanya kwa kutegemea cheti cha ndoa ambavyo kazi yake ni kuvunja ndoa. Makofi madogo yataongezeka tu. Wewe nisikilize tu. Sema amen.
Say amen.
Kuna vitu unabadilika bila kujua umebadilika.
There are things you are changing without knowing that you have changed.
Ndani kukishabadilika,
If inside is already changed,
ukishapata ile cheti cha ndoa unasema sasa nina haki.
when you receive that certificate of marriage, then you are saying, now I have right.
Ndoa haishikiliwi na karatasi.
Marriage is not held by the paper.
Ndio maana kuna mwanaume anaweza kukwambia chukua kila kitu, mimi naenda.
That's why there is a man can tell you,